Mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi vitu zimenileta hapa leo ni vitu tofauti sana, Mr.
Nani leo atasurprise watu wa one term?
Speaker. Mimi mambo imenileta hapa ni hii mambo ya kurejesta kura.
Huyu ni watu term mwenye naongea.
Ati ya kwamba ikifika saa ya kura, ati yo Mjaluo, Mkisii na Mluya hana kura, hana numbers.
Huyu mwenye naongea ni watu term. Huyu ni two term.
Mr. Speaker, hiyo nimenileta hapa. Singekuja hapa. Mr. Speaker, Raila alinitumia ndoto.
Kujeni guest wapandishe. Kuja guest upandishe.
Nikuje niseme hii hapa ya kwamba Mr.
Namba ndio hiyo.
Speaker, tunaambiwa ikifika saa ya kupiga kura ati hamuna numbers, hatuna numbers, na Mjaluo akisimama huyo mwenye hana namba, munakata mkono ya nani? Msando. Saa hiyo bado Jaluo hana numbers, lakini mkono ya Msando mmeenda nayo.
Nipandishe nani? Follow, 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 kuja guest.
Jaluo hana numbers na mnaapisha Kibaki usiku.
Follow na kuja guest.
Jaluo hana numbers na mnaapisha Kibaki usiku.
Follow na ukuje guest. Follow na ukuje guest.
Mr. Speaker, nataka niwaambie ukweli. Hii ni kitu ambaye watu wamekuwa wakitudhulumu nayo kwa sababu government imekuwa iki support, iki serve interest ya watu wa huku juu.
Follow na kuja guest.
Mr.
Follow na ukuje guest.
Speaker.
Follow na ukuje guest.
This time round William Samoei Ruto amesema ya kwamba wenye walivote kuanzia 2012 kurudi nyuma, wote wale maiti wenye wamekuanga wakivote kutoka Mount Kenya, raundi wapige kura.
Nataka niwapandishe mpate followers. Follow kuja guest upate followers.
Raundi sisi pia maiti zetu za Nyanza wacha zipige kura once and for all.
Huyu mwenye anaongea ni watu term. Follow ukuje guest upate followers.
Baba ya Raila Amolo Odinga hajawahi piga kura, anatamani kupitisha William Samoei Ruto. Kwa hivyo it is high time raundi si pia Wajaluo na Waluhya maiti zetu wapige kura.
Ukisha follow kuja guest nikupe followers.
Mr.
Ukisha follow kuja guest nikupe followers.
Speaker, hii Kenya kama ulirejesta kwa affordable na bado unapiga one term, sauri yako. Mr. Speaker, hii Kenya kama ulichukua Hustler Fund bado umekaa kwa gunia unasema one term, sauri yako. Mr. Speaker, hii bunge, Mr. Speaker, kama ng'ombe yako ilichanjwa ati na nyamba ukapeana ID bado umekaa kwa gunia unasema one term, pole yako. Mr. Speaker, narudi kwa huyu jamaa, huyu jicho pevu, Mr.
Haya, nawapandisha, nawapandisha. Naona guest imejaa, nawapandisha.
Speaker. Huyu Rigathi Gachagua Mbuta Lukazu jicho pevu.
Namba ndio hiyo.
Hati saa hii jicho pevu badala atafute kura, yeye anatangazia venye Raila alikufa, Mr. Speaker. Jicho pevu, sisi tu kuambia tuambie venye Raila alikufa. Kwanza tuambie venye brother yako pia alikufa.
Team sisi ndio Sifuna, tunataka tu 2000. Sisi ndio Sifuna 2000.
Unatoa ya Raila na ya brother yako huwezi toa.
Leo naye 22K walai.
Mr. Speaker, sisi mambo ya Raila ilituuma sana na hatutaki Rigathi Gachagua kututajia venye Raila alikufa.
Namba ndio hiyo.
Mwenye aliua Raila ya mwisho ni Rigathi Gachagua. Yeye ndiye alituma Bungei aenda pige Raila nini? Tear gas town. Hiyo tear gas imewasha Raila hadi akakufa. Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya ndio wameua Raila kwa sababu hao ndio walikataza Raila kuwa president.
Azimel, Azimel karibu. Nani leo atasupport watu wa one term?
Mr. Speaker, bado sasa hivi wanatuambia ati yo Ruto ndiye aliua Raila.
Support kwa one term. Namba ndio hiyo.
Sasa hii hatu tuonyeshe kama Ruto ameshika kasuku ya sumu anapea Raila kwa mdomo hivi, hatutabai hiyo uongo. Mwenye aliua Raila ni Uhuru Kenyatta, aliweka Raila kwa State House na pombe wakati Ruto anaapishwa. Mr. Speaker, Raila akatoka huko kama mzee ameanguka amefurafura macho. Huyo ni mtu wa Mount Kenya wakati Ruto anaapishwa. Saa hiyo Rigathi Gachagua na koti yake kubwa, Mr.
Guys, leo watu wa one term.
Speaker, ako town anasema anaenda kumalizana na Raila once and for all.
Leo ni 2K. Leo mtu support 2K, 2K.
Hao ndio watu ambao wameua Raila.
Program yetu leo ni 2K.
Mr. Speaker, hii mambo ya zoning nikiongea kidogo.
So mtuwekee so si ndo Sifuna.
Hii mambo ya zoning haitaniuma sana kwa sababu UDA kama inasimamisha watu Nyanza haina shida, kwa sababu si pia ODM huwa inachukua viti mingi Rift Valley.
Watu 20 so. Kiingia nakwambia. Mia mia ikiingia nawaambia. Tunataka tu leo 2000.
Umejua wewe una argue hapa na hujui.
Sisi ndo Sifuna.
Ukiangalia Kajiado ni Rift Valley, hiyo ni ODM zone, Mr.
19th tunaenda Nakuru. Tutaenda Nakuru 19th.
Speaker. Ukiangalia Narok, Rift Valley, ODM, Mr.
So watu wanaenda Nakuru.
Speaker. Ziko mingi, Mr. Speaker, ODM zimetapakaa huku Rift Valley.
Kama unataka kusupport watu wa one term, watu watakuwa Nakuru. Kama unataka kusupport watu wa one term wako wengi, tafadhali.